Unajua hata miujiza zamani watu, mimi nimewahi kuona miujiza na macho hivi nikipita.
Sure.
Tulikuwa tuko uwanjani tunacheza mpira na hapo kulikuwa kuna mtu anahubiri. Yule mchungaji namkumbuka mpaka leo, jina lake lilibaki kichwani, alikuwa anaitwa Pastor Alex Juma.
Sawa kabisa.
Alikuwa anahubiri uwanjani, mvua ikaja, unajua ile wingu kubwa mwanangu limekuja, mvua inapokuja inagonga kwenye mabati. Unajua wewe mwanangu bojo limeshakuja, watu tumeshika mpira tunataka tutoke nduki.
Nduki.
Yule mchungaji akasimama na maiki akasema, "Baba, mvua ni yako na watu ni wako, na neno ninalotaka kuambia Baba ni lako. Shikilia mvua kwa jina la Yesu, amina." Ombi fupi. Ile mvua ilivyokuwa inakuja hivi, ikapita. Lile wingu mwanangu likasogea. Tuko hivi mwanangu tunashangaa.
Acha.
Oya mwanangu, hatukurudi kucheza mpira, tukasimama kule uwanjani tukawa tunasikiliza huyu mzee anasema nini. Akapiga zake nondo pale kama dakika 45, afu maliza akasemaje? "Wapendwa, ile mvua ya Mungu sasa inakuja, mkimbie nyumbani." Bro, liligonga bojo hiyo siku. Hivyo ni vitu nimeona na macho yangu hivi, sio vitu vya kuhadisia. Na mimi hamna mtu mbishi kama mimi ilikuwa naambia, ah, nini bwana wewe, mtu anazuia mvua, anazuia mvua vipi? Acheni hizo.
Kwema lakini.
Mungu ni mwema, uzima upo.
Hapa nasemaje?
Namshukuru Mungu.
UMC na utangazaji ni vitu ambavyo vinaendana au kuna utofauti?
Mimi nadhani kuna namna vinaendana, kuna saa vinatofauti, lakini ni kwa namna kubwa vinaendana. Kwa sababu si kila kitu kinahitaji, hivyo vitu vyote viwili huwezi kuvifanya kama haujavisomea. Hivyo vitu vyote viwili huwezi kuvifanya kabla hujajiandaa. Hivyo vitu vyote viwili lazima upange mpango kazi kwamba tutapita hapa, tutapita hapa, tutapita hapa, tutapita hapa. Na hivyo vitu vyote viwili vinahitaji discipline sana, kwa sababu wewe wakati unaongea kwa wakati mmoja, kuna maelfu ya watu wanakusikiliza, aidha kwa kujua au kwa kujua. Ukiwa uko nyuma ya maiki, ukiwa uko zako studio, huwezi jua kuna mtu anakusikiliza yuko shambani, kuna mtu anakusikiliza anachunga ng'ombe, kuna mtu anakusikiliza yuko ofisini, kuna mtu anakusikiliza yuko kwenye gari. The same kama MC uko umesimama pale mbele, wapo watu wa kada tofauti tofauti wamejaa ukumbini, kama ukumbi una watu 800 tufanye, au ukumbi una watu 1000 kwa siku hiyo. Lazima uwe mwangalifu kwa kila neno unalosema, kwa kila programu unaoifanya, kwa sababu una watu wa aina tofauti tofauti. Nadhani vinafanana, ni mtu na kaka yake, ni mtu na pacha yake.
Sawa kabisa. Sawa kabisa. Nikupongeze kwa namna kile ambacho unakifanya kwenye Wasafi Sunday Worship.
Naam.
Umekuja kuleta kitu ambacho kilimisi hapa katikati, na kusema kweli kuna namna fulani kipindi namna gani hapa katikati hakikuwa sawa, lakini ujio wako na kile ambacho unachokifanya kimefanya kipindi kiwe kikubwa zaidi.
Naam.
Kulikuwa na uwepesi gani, ugumu gani kwa Sept kwenda kufanya kwenye kipindi ambacho anatoka mtu kama Masanja, Lilian Mwashi ambao wametoka, ndo bado watu wanasema bwana, watu wanahitajika sana kwenye kipindi media kama Wasafi, na wewe pia ni MC na nini, ilikuwaje kwa upande wako?
Naam. Of course ilikuwa mara kwanza ni scary kwa sababu unawezaje kwenda kujaza viatu vya Masanja, au unawezaje kwenda kujaza viatu vya Lilian Mwasha? Hawa ni watu wakubwa, hawa ni watu wamefanya hizo na walikuwa wamekaa kipindi kilikuwa kiko pale juu kabisa.
Yeah, sure.
Lakini kitu kikubwa tulichofanya kwanza, mimi nilijiambia kwamba hii kazi naenda kufanya sikujipa mwenyewe, ni Mungu anataka nikafanya kitu fulani, kwa sababu hichi si kipindi cha michezo, si kipindi cha nini, ni kipindi cha dini. Na kipindi cha dini, kitu chochote ambacho kinahusisha Mungu, uache Mungu mwenyewe akuongoze. Hatukuweza sisi, hatukufanya kama walivyokuwa wanafanya wao, bali Mungu alitupa njia mpya ya kufanya kwa aina yetu, kwa jinsi sisi tulivyo, tukavaa uhalisia na hatimaye naona watu wamekubali, watu wameelewa. Tulichofanya sisi hatukutaka kuvivaa viatu vya wale walioondoka. Sisi tuliamua kuchongesha viatu vyetu vinavyotuenea sisi, alafu tufanye kwa jinsi sisi tulivyo. Naam, na of course watu walikuwa mbele yetu walikuwa ni majiant, lakini tunajua mwenye kipindi ni Mungu.
Yeah, kweli kweli.
Mwenye kipindi ni Mungu, na yeye alionyesha cha kufanya, na ndio mpaka hapa tulipo. Hatuna cha kujisifia kwamba sisi wataalamu tulikaa chini tukasema hii tunaichapa namna hii ambapo tumetumia sana hiyo nilisomea Canada. Hapana, ni mkono wa Mungu tu umetushika kote huko mpaka hapo tulipofika.
Uliwahi kuongea na Masanja before ya kwenda pale, ama labda mwenyewe anakupigia simu kwamba bana, hebu ndugu yangu fanya hili na hichi?
Mimi Masanja ameniita kwenye kile kipindi kunihoji mara nyingi sana. Alafu kitu kingine watu wasiojua, mimi Masanja ni mwanangu.
Yeah.
Yaani ni mwanangu kiasi kwamba tunaweza tukapiga story, tukaenda tukafanya wote event mahali, yani tukaitwa, tukasafiri, tukaenda Mwanza tukachapa event, tukarudi. Kwa maana hiyo kuna sehemu zingine mtu unaona kama kuna panapelea, unamuomba bro ushauri, hivi hapa kwa mfano nafanyaje? Anakuambia kwa mtazamo wake, afu anakuambia sasa ivae hiyo kwa jinsi wewe utakavyoona. Yaani mimi Masanja mpaka leo ni mwanangu, yani. Unaweza kapigwa simu hapo kasikia mdogo wangu, sikiza nikwambie, kuna kazi imetokea sehemu fulani, nimewambia wewe utaenda. Mimi niko tight siku hiyo. Naambia bro asante. Ndo namba nimeshakutumia hapo ya mteja, sema naye. Unakula kichwa, mambo yanaenda.
Sawa kabisa. Watumishi wa Mungu tunawaita ni watu wa kidunia.
Naam.
Diamond ni mtu ambaye anahusika sana na mambo ya kidunia na ni bosi pia.
Yeah.
Kufanya kazi naye hasa, wewe unahusika na mambo ya Mungu zaidi, yeye ndo bosi pia. Kwako wewe urahisi na ugumu pia kufanya kazi na mtu kama Diamond ukoje hasa?
Mimi unajua sifanyi kazi na Diamond moja kwa moja. Kuna uongozi, yeye ni owner wa kituo, kuna mameneja, kuna wakurugenzi wa vitengo tofauti tofauti. Mimi nafanya kazi na producer wa kipindi ambaye tuko naye close na mwenzangu ambaye tunafanya naye na tunafanya na meneja wa vipindi. Ndio tuna, yani Diamond hatuonani kabisa. Yaani itokee siku kuna mkutano, kuna kikao cha watu wote, ile watu wanakuja kula mipunga nini, ile kuna mabonus, kuna nini, kuna shangwe fulani, ndio tunakutana yeye, kuna ndio tuna kupanga kwa pamoja, lakini ni mara moja moja kwa mwaka.
Kwa Pasaka.
Kwa mimi ninachoshukuru ni kwamba Mungu amemtumia kukiweka kile kituo pale, na kituo kina vipindi tofauti tofauti, kikiwepo kipindi chetu, na kipindi chetu ni miongoni mwa kipindi ambacho kwa namna moja au nyingine kinawabless, kinawabariki watu wa Mungu, na kuna mtu fulani anainuliwa. Kuna siku moja tulipiga story kwenye kipindi, nilipotoka tulielezea ushuhuda wa kijana mmoja ambaye alikuwa amekosana na baba yake, lakini akamuomba baba yake msamaha kwa kutumia barua. Akamwambia, baba, nimekukosea sana, lakini nakuomba uniwie radhi. Mimi natamani kurudi nyumbani, lakini hata usiponisamehe sitakulaumu sababu mimi nilikiuka sana. Ila baba, mimi nitarudi, natamani kuja nyumbani tarehe fulani, nitakuja kwa treni. Na kama baba umenisamehe, hapo nyuma ya nyumba yetu funga kitambaa cheupe kwenye mti. Mimi nikipita na treni, sababu treni inapita nyuma ya nyumba yao. Nikipita nikikiona kile kitambaa, basi mimi nitashuka, nitajua umenisamehe. Lakini nisipoona kitambaa cheupe kwenye huo mti baba, nitajua hujanisamehe na sitakasirika, nitapitiliza na treni, sitashuka. Siku ilipofika yule bwana akaja na begi lake lile kwenye treni, lakini alikuwa amekaa upande mwingine wa treni. Kwa hiyo huko kwenye madirisha ya huko alikuwa amekaa rafiki yake. Akamwambia, bro, naomba niangalizie hapo kwenye tunapokaribia hapo kwenye kona hapo kuna mti fulani, angalia kama huo mti umefungwa kitambaa cheupe.
Angalia.
Basi bwana yule jamaa akamwambia, da, oya, mti haujafungwa kitambaa cheupe. Ila mti mzima una vitambaa vyeupe kama maua kutoka juu hadi chini. Da, mchicha akanyanyua kibegi chake akafuta machozi akashuka akaenda, kwani baba yake alikuwa amemsamehe, alitaka baba yake afunge kitambaa hichi.
Kimoja
Baba akamuonesha kwamba nimekusamehe mpaka nimekusamehe tena.
tena.
Yeye alifunga mti mzima. Sasa tulivyo decide story tulivyomaliza, jioni yake tumeshatoka kwenye kipindi, mimi jioni yake nadhani nilikuwa na harusi naenda mahali, mtu akanipigia simu akaniambia, bro, ile story imenigusa sana. Mimi nina story ambayo nataka kufanana na hiyo. Siwezi kukuelezea sana, lakini nakushukuru kwamba ile story inasababisha mimi nimepatana na mshua wangu.
No. Sawa kabisa.
Nimeenda nimeomba mshua msamaha na mshua, bahati nzuri au mbaya, yeye amesikiliza ile story na mshua wake naye alisikiliza ile story.
Oh.
Kwa alivyoenda kumuomba mshua msamaha, unaona sasa jinsi Mungu alivyofanya kwamba kile kipindi kimeponya mioyo za watu wengi.
Yeah, sure. Kweli.
Tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Na nataka nizungumze kitu kimoja. Zuchu alikuwa anafanya show Kenya weekend hii hapa.
Yeah.
Wewe ni MC unafahamu.
Yeah.
Kuna maneno alikuwa anazungumza kwamba kuna wananchi wa Kenya ama raia wa Kenya walikuwa hawataki msanii kutoka Tanzania aende kuperform. Wewe ni MC. Ukikutana na audience ambayo haikutaki ama iko na emotion mbaya na feeling vibaya au haiko sawa tu, wewe unadili nao vipi hasa?
Unajua kuna kitu kimoja mimi nafanyaga kwenye event zangu zote. Mimi event yangu yote ninayofanya lazima niombe kwanza. Lazima nimuombe Mungu sana. Ninachoomba ni Mungu anipe kibali. Unajua sometimes unaenda kwenye sherehe ambayo anayekutaka wewe ni MC. Kamati ilikuwa ikutaka na ilikuwa ina MC wao. Alafu bwana harusi au bibi harusi akang'ang'ania akasema namtaka MC wangu, MC wangu ni Madevu. Unajua utakapokuja pale wanakamati ndio wanakubali kwa sababu bwana harusi amefanya, lakini wana negative impact na wewe tayari. Yaani wana MC ndiye MC gani bwana, tuko tuna MC wetu. Na ubaya ni kwamba hata huyo MC ulikuwa unashindana naye anaweza akawa yuko pale. Ehe, yuko pale naye kakaa. Ndio naambia nini sasa hiyo? Mbona nini? Kwa hiyo sasa pale kama sio kibali cha Mwenyezi Mungu, watu wote wanakuwa na sherehe inakuwa inaingia giza.
Wanaharibu.
Lazima uombe, kuna mambo mengi. Kuna mambo mengi kwenye sherehe, lazima muombe Mungu akupe kibali. Sasa kinachotokea, Mungu alivyo ajabu, yani ile unaanza tu kuwaingiza wazazi. DJ naye sijui kuna namna malaika anakuwa anafanyaje, DJ anakusa hizo ngoma. Yaani wazazi wenyewe wanaona hapa ndo tunaingia tu.
Pamoja.
Wewe hiyo mwanangu anaingia maid, sijui anaingia maharusi, ni fire ile unafanya utambulisho. Yaani kila unachosema watu kila unachosema baadaye unashangaa wenyewe wanakuambia kusema kweli una Mungu wewe.
Walete.
Tulikuwa sisi hatukujui hata hivyo tuna nani, lakini umefanya kazi nzuri.
Wazi.
Unazunguka nyuma ya speaker ambaye Mungu asante na kushukuru umenifunika kwa sababu kama si wewe Bwana singetoboa hapa.
Kila anachokifanya Wakenya kwa wakati wasanii wetu wa Tanzania, kwa mfano kama Zuchu ilivyotokea vile, inakupa taswira gani hasa kwa Kenya? Unahubiri pia, naona kwenye TikTok clips zako unazipenda sana, na walichokifanya kwa msanii wetu Zuchu ina maana gani ile?
Yeah, unajua mimi naona kama Wakenya wana grievances. Wakenya wasanii wao wanafanya kazi, lakini kuna namna media zimewapa Watanzania nafasi kubwa zaidi, kwa sababu Watanzania kazi zao zimeonekana zimekuwa kubwa zaidi. Lakini si mbaya kupenda cha nyumbani, kwa sababu Wakenya na wenyewe wanatumia product, wanatumia hela nyingi kwenye kufanya production ya kazi zao na nini na nini. Sasa unakuta mtu ameshatumia hela nyingi, alafu session hazipigi. Hazipigi. Haimaanishi kwamba wewe kwa sababu tumekukaribisha mtoto wa jirani, sisi wa nyumbani tufanye njaa. Wana point, lakini lengo hasa ingekuwa sio kuwachukia wa Tanzania, bali ingetakiwa ku media za Kenya na decision makers watoe mkate sawa kwa sawa. Watoe mkate sawa kwa sawa. Haiwezekani mimi nina njaa na wewe umeshiba utegemee mimi nitakuwa na celebrate na wewe.
Sure.
Haiwezekani mimi nimesha kutoa kazi alafu albamu haiendi inavyotakiwa, alafu unakuja unachukua hela mbele yangu, mimi nimekaa hapa nisikie raha. Kwa hiyo
Lazima kuwe.
kuna namna nadhani mifumo inabidi iwekwe vizuri.
Sawa.
Yeah.
Umezungumzia kuhusu swala la kwenda kwenye shughuli, kuta labda kuna MC mwingine alitafutwa, wakashindwana, akawepo pale na nini, kuta mtu anakunja anakutaka wewe, si ndio?
Bibi harusi au bwana harusi anakutaka wewe. Wao wanamtaka mtu mwingine.
Ehe, scenario kama hiyo. Nishe kumsikia Dr. Chen aisha kuzungumza, unaenda sometime kwenye ukumbi unakutana na giza, uone ukumbi na nini. Kwa MC aga, kwanza tuanzie kwanza hapo. Ni kweli kuna masuala ya uchawi kwenye ma MCs na hizo changamoto kama ukikutana nazo hasa, oga mnadili nazo vipi?
Sehemu yoyote kwenye riziki fitina haikosekani.
Si ndio?
Sehemu yoyote kwenye riziki, kwenye mpunga, fitina haikosekani hata ufanye nini. Na kama nilivyokuambia jinsi ya kudili nazo, you have to pray, kwa sababu huwezi jua wenzako wanatumia nini mazee.
Ila zipo eh?
Zinatokea, yani sehemu yote kwenye riziki hiyo ipo.
Ushakukuta ipi kali kabisa?
Mimi zamani sana wakati bado naanza shughuli hizi, ilikuwa ni 2000 na ngapi? Ilikuwa ni 2009, ni 2010, something long time. Nilienda Arusha, ilikuwa kuna shughuli moja. Sasa nikawa naongea na mic hivi. Bro, ninavyoongea na ile mic nasikia uzito. Yaani ni kama vile nimewekewa tofali hapa. Yaani nashangaa mbona mimi na sauti kubwa, sauti haitoki. Mtu mwingine akifanya sauti inasikika vizuri. Lakini sasa mimi nilikuwa sijagundua kinachoendelea, mimi nikawa napambana. Kuna mzee mmoja alikuwa anaimba na bendi, kulikuwa kuna bendi kwenye hiyo shughuli nilikuwa nafanya. Ile mzee akanifuata akaniambia, bwana mdogo, change mic. Nikamwambia unasemaje? Akaniambia badilisha mic mwanangu, badilisha mic. Sikuelewa kwa nini yule mzee alikuwa ananiambia badilisha mic. Nikabadilisha mic. Ile mic yangu nikaenda nikachomeka kwenye nani ya mwimbaji, afu nikachukua mic nikawa naongelea mic ya waya. Nikarudi mwanangu kwenye fomu na nini ile ilikuwa na banwa hewa, nimerudi niko fresh nini nini. Sikuelewa mimi. Nikawa naona labda baridi, labda hali ya hewa tu imeniachia.
Yeah, sure.
Baadaye yule mzee ndo anakuja kunielewesha, ananiambia wewe leo usingemaliza ile kazi.
Eh?
Wangekupeleka hospitali, yani wewe ungewekewa oxygen. Nikamwambia mzee, kwa nini kimetokea? Mbona wewe kijana? Sasa kurudi pale mimi kipindi hicho bi mkubwa wangu bado alikuwepo. Mimi bi mkubwa wangu alikuwa mtu wa church sana.
Yeah, sure.
Kwa hiyo nikaja kumhadisia, akaniambia ah, ndio hivyo sasa unaenda huyu hujasali wala hujafanya nini. Kwanza nilikuwa nimeshastua na vitu kipindi hicho. Kwa hiyo nikajua kumbe kazi hizi lazima kila mtu awe na, lazima uwe na nguzo yako.
Iandae.
Kila mtu ana nguzo yake.
Take.
Wenzako wanatoa makafara, wanaenda kwenye nini, kwa hiyo wewe na wewe kwa maana Mungu wako. Lakini kitu kingine nikikwambia sasa, hii ni siri ya kambi. Kazi yote utakayopata, ukishapewa ile hela, toa zaka.
Toa zaka.
Ukishatoa zaka, ile kazi manake tumeshashare na Mungu. Si nilikupa hela yako? Sasa ya Mungu ni 10, mnaniibia zaka na sadaka. Sasa mimi sijakuibia, mimi mzigo wako nilikupa.
Huu hapa.
Kwa hiyo kazi tunafanya wote, kwa sababu mimi tayari ni mwanao na tumeshirikiana, basi nitumie hao makamanda kutoka heaven waje walinde shughuli.
Nilisikia story yako moja ulikuwa unazungumza kuhusu Suleiman, hivyo siko vizuri sana katika vifungu. Ulikuwa na namna vile ambavyo alikuwa na wake wengi na vitu vingine kama hizo. Una ujumbe fulani ambao unafikisha kama kwa njia ya kiuni, lakini lengo wafikie watu wengi sana.
Yeah.
Ile mbinu imesaidia sana watu wengi sana kuwafikia ujumbe wa Mungu. Unaweza vipi hasa na urahisi na changamoto zake ziko vipi hasa na mapokezi yake pia?
Unajua kuna ugumu, kuna watu wanaona, kuna watu wanadhani, wanaona ninafanya masiara.
Yeah, sure.
Wanaona ni masiara, kwani unaongea hivyo wakati unaongea neno la Mungu? Hivi nani alikuwa anajua kwamba tungeweza kuongea? Mbona kuna Biblia zimetafsiriwa kwa Kinyakyusa, kwa Kipare, kwa kanini? Hawa pia ni jamii ya watu. Na tumeambiwa Injili ihubiriwe kwa watu wote wakiwemo masela. Masela uwezo kuhubiri kwamba jioni ya leo naambia kuhusu mwana wa Mungu alizaliwa Bethlehem. Wanaondoka.
Yeah, sure.
Wanaondoka, lakini ukiwapa wape story ile ile kwa muktadha na muono wao kwamba wewe hapo Bethlehem alikuwepo mwamba mmoja huyo hapo alikuwa na masela wake 10 nao 10 na bengele mwanangu, sema mmoja alikuwa snitch yuda boy mwanangu, huyo hapo ndo alimwangushia jumba bovu kwa wazee wa hekaluni nini, wakamdavila wakaruka naye msalabani, sema nini, kumpiga chura teke ndo kumuongezea mwendo ili kumweka msalabani nini, wamemdilisha siku ya tatu akafufuka mwanangu.
Kuna wawili.
Hiyo hapo ndo amekuja kukomboa wana namna gani? Hata sisi mwanangu tunapenya wanangu, Jesus mwamba sio mwamba. Masela wanauliza, kwa hiyo mwanangu mtu anapenyaje mwanangu, ambaye yani ukimkubali ule mwamba wewe ndo ile mwokozi wako, mbona fresh wewe mwanangu, sasa hapo inakuwaje?
Mwamba. Walete.
Ndio unawaelewesha sasa. Hapo mwisho siku sikia, ah bwana kweli, kuliko ungeweza kuambia sasa kwa jioni hii ambapo mwana Mungu anaangikwa. Wewe mwanangu, kuangikwa ndio nini? Unaanza kuelezea kuangikwa brother.
Inakuwa ni lugha gongana.
Ehe.
La mwisho. Siku hizi kumekuwa na miujiza mingi sana. Manabii wamekuwa ni wengi sana. Unadili katika sekta hiyo hiyo. Unaamini kwanza katika miujiza ambayo pengine kama kuombea mtungi wa gesi ukajaa na vitu kama hivyo kwako wewe sasa?
Mimi nakuuliza swali. Wewe kwa sasa hivi mtu angekwambia kwamba bikira anaweza akachukua mimba bila kuwa na bwana, ungeelewa? Ungeelewa?
Ni ngumu sana.
Kwamba Jesus alikuwa na samaki wawili na mikate mitano akaigawa, watu wakala wakashiba, vikabakia vikapu 12, ungeelewa?
Ni ngumu.
Kwamba ndio bwana jamaa alitembea juu ya maji nini, watu unatupiga sana sisi bwana wewe. Juu ya maji vipi? Kwamba mtu alikuwa ameshakufa siku tatu, alafu yeye akaja akamuita akatoka kaburini nini ile alikuwa kashanuka pia, wewe mwanangu wewe, kwani siku hizi watu wanakufa kufaje mwanangu? Wewe ungejua kabisa hivyo ni uongo. One thing I believe kwamba miujiza ipo na inaweza kutokea, inategemeana una imani kiasi gani. Unajua hata miujiza zamani watu, mimi nimewahi kuona miujiza na macho hivi nikipita.
Sure.
Tulikuwa tuko uwanjani tunacheza mpira na hapo kulikuwa kuna mtu anahubiri. Yule mchungaji namkumbuka mpaka leo, jina lake lilibaki kichwani, alikuwa anaitwa Pastor Alex Juma.
Sawa kabisa.
Alikuwa anahubiri uwanjani, mvua ikaja, unajua ile wingu kubwa mwanangu limekuja, mvua inakuja inagonga kwenye mabati. Unajua wewe mwanangu, bojo limeshakuja, watu tumeshika mpira tunataka tutoke nduki.
Nduki.
Yule mchungaji akasimama na maiki akasema, Baba, mvua ni yako na watu ni wako, na neno ninalotaka kuambia Baba ni lako. Shikilia mvua kwa jina la Yesu, amina. Ombi fupi. Ile mvua ilivyokuwa inakuja hivi, ikapita. Lile wingu mwanangu likasogea. Tuko hivi mwanangu tunashangaa.
Acha.
Oya mwanangu, hatukurudi kucheza mpira, tukasimama kule uwanjani tukawa tunasikiliza huyo mzee anasema nini. Akapiga zake nondo pale kama dakika 45, afu maliza akasemaje? Wapendwa, ile mvua ya Mungu sasa inakuja, mkimbie nyumbani. Bro, liligonga bojo hiyo siku. Hivyo ni vitu nimeona na macho yangu hivi, sio vitu vya kuhadisia. Na mimi hamna mtu mbishi kama mimi ilikuwa naambia, nini bwana wewe, mtu anazuia mvua, anazuia mvua vipi? Acheni hizo. Kwa macho yangu niliona yule mzee akiombea mvua, mvua ikasimama, upepo ukapeleka lile wingu pembeni. Anamaliza kuongea akaambia watu wakimbie nyumbani. 20 minutes hazikuzidi ulishuka mzigo kifurushi kama cha 10,000 hivi baba.
Kwenda. MC Madevu, mimi nashukuru sana kwa time yako, tumepiga story nyingi sana na bahati nzuri mimi nitakutafuta. Una story nyingi sana, mimi na story nyingi sana kupata kutoka kwako.
Naam, naam. Naam.
Asante kwa muda wako.
Asante sana bro, barikiwa.